Hello guys, habari zenu? Karibuni kwenye kipindi changu cha Open Kitchen, kipindi cha mwanamke na mapishi. Leo nimekuletea mapishi yetu mazuri kabisa kama unavyoona. Tunakwenda kuwapika kwenye oven. Na samaki wetu hawa kama unavyowaona, tuna viungo hapa kama unavyoona ambavyo ndo tutakwenda kuweka samaki wetu tutakavyoenda kuchanganya. Hapa nina green pepper. Hii green pepper ni moja nzima. Nina kitunguu kikubwa kimoja. Alafu nina tangawizi kama nusu hivyo. Ya hivi vitu hivi ndo tutakwenda kuvichanganya kwenye samaki wetu. Lakini pia nina garlic hapa. Hii garlic ni ingekuwa vizuri zaidi ningekuwa na ile ambayo ni ya kumenya ambayo haijasagwa ambayo ningechanganya hapa, lakini sio mbaya. Kwa wewe utakayeenda kupika haya mapishi utafute garlic ambayo haijasagwa ndio itakuwa nzuri zaidi. Sasa tunaanza kupika. Nimemaliza kukatakata vitunguu vyangu pamoja na green pepper na tangawizi kama unavyoiona. Sasa hivi tunaenda kukaanga. Baada ya kukaanga tuje tusage kwenye blender kama unavyoiona blender hii hapa. Tutasaga huu mchanganyiko wetu. Ya dhumuni la kufanya hivi ni kwamba nimetengeneza hivi viungo ili uweze kujifunza. Sio lazima utumie vile viungo vingine ambavyo ni vya special kwa ajili ya nani ya samaki au kuku. Unaweza ukatumia viungo ambavyo ni natural kabisa. Unaweza ukatumia hivi na mboga yako ikawa nzuri kabisa. Twende sasa tuangalie itakuwaje. Nimeweka mafuta kiasi na nimeshaweka na mchanganyiko wetu wa viungo. Sasa hivi naenda kuweka garlic kijiko kimoja kama unavyoona hivi. Badala ya vile ambavyo vya kumenya ningeweka humu, naenda kuweka ambavyo vimeshasagwa kabisa, naenda kuweka kijiko kimoja. Tunaweka na chumvi, usisahau kwenye mchanganyiko wetu tunaweka na chumvi ya kutosha tu kadri unavyopenda wewe chumvi yako iwe. Wakati vitunguu vyetu viko vinachemka, ngoja tuweke limao. Nina limao ya maji ndio ambayo ninayo. Sio mbaya ukitumia limao yoyote ambayo unayo, hata iwe ya unga, iwe ya maji, yoyote ni limao, ili mradi tu uweke. Tutakwenda kuweka limao. Ngoja nigeuze tena. Tayari nimeshaweka limao pande zote mbili. Vitunguu vyetu viko vinaiva kama unavyoona hivi. Kama mnavyoona sasa, viungo vyetu viko tayari. Mchanganyiko wetu tunakwenda kuutoa ili tuende kusaga, afu tufike tunachanganya kwenye samaki wetu. Sasa hivi mchanganyiko wetu uko tayari, umeiva. Naenda kuumimina kwenye blender tuweze kusaga. Mchanganyiko wetu sasa kama hivyo ndo huu hapa, umeshasagwa, umeshakamilika. Sasa hivi unaona jinsi ulivyo. Let me show you. Ngoja kwanza niwaonyeshe na kijiko jinsi ambavyo umekuwa mzuri. Ya, umekuwa mzuri. Sasa hapa tunaenda kuchanganya sasa kwenye wale samaki wetu. Hawa samaki sijaweka chumvi kwa sababu humu tuliweka chumvi. Kwa hiyo ndio maana sijaweka chumvi, nimeweka limao tu. Naenda kuchanganya sasa.
Sehemu naweza kumgeuza samaki nikapaka viungo vyote. Sasa hapa ambacho tunaenda kuweka, nimeandaa kama unavyoona maboga haya, yale maboga machanga kama mnavyoyaona, maboga yale machanga, green pepper na carrot nimezikatakata vipande vikubwa vikubwa kama mnavyoona hivyo. Na pia nina limao hapa. Nataka sasa nianze kuweka, ndio nitachanganya umo kwenye samaki wetu. Ngoja basi tumalizie shughuli yetu, halafu tuweke jikoni. Kama unavyoona sasa ambavyo nimeweka, nafikiri tumekamilisha kuandaa samaki wetu wa leo na mapishi yetu ya leo. Nimeshamaliza kuandaa, sasa hivi naenda kuweka kwenye oven. Kama unavyoona nimeshaweka. Sasa hivi tuweze kusubiria ndani ya nusu saa chakula kitakuwa kimeshaiva, kitakuwa kiko tayari kama unavyoona. Na moto wetu nilioweka nimeweka degree 350 ambao ndio mzuri kwa kuweza kupikia samaki wetu ya leo. Kama wewe unatumia jiko la umeme unaweza kuweka 360, 350 ndio ambayo inafaa kwa kupikia mboga yetu. Na pia imeweza kuharakisha kama hivi ambavyo nilivyoandaa, unaweza ukafunika ukaacha kama lisali moja au masaa mawili ili viungo viweze kuchanganyikana vizuri, lakini mimi kwa sababu ya haraka sijafanya hivyo, lakini wewe ukijaribu fanya hivi ili uweze kuona itakuwa namna gani, inakuwa nzuri zaidi. Kama unavyoona samaki zetu zimeiva. Sasa hivi tunaenda kuzitoa. Kama unavyoona zimekuwa nzuri za kuvutia. Chakula chetu kiko tayari, kama unavyoona samaki wetu anavutia kabisa. Nashukuru sana kwa wote ambao mmenitazama. Nashukuru sana. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare, weka maoni yako hapo chini, ya nitayafanyia kazi. Nashukuru sana. Tuonane katika kipindi.